Kugongana kwa aina hizi, unaweza ukapata migongano katika mawazo yako kwenye aina hizi nne alizozifundisha za muhkamu, za nasi, za dhahiri. Unaweza kuja ukakuta kuna kama mgongano kwenye mawazo, lakini atakuonesha namna sasa ya kutatua mgongano huo unaojitokeza. Tatafawatu darajatu alwuduhi fi hadhihi alanwa'i, zinatofautiana daraja za kukaa wazi katika aina hizi, kukaa wazi ile maana yenyewe. Wa quwwati dalalati, na nguvu ya onesheo, ala almuradi, juu ya muradi, minha, wa hizo hayo maonesheo, bihasabi quwwatiha wa wuduhiha, kwa mujibu wa nguvu yake na kukaa wazi kwake. Fa aqwaha, basi yenye nguvu kuliko zote, almuhkamu. Piga mstari kwenye neno almuhkamu. Muhkamu ndio yenye nguvu kuliko zote. Ikishakuwa aya imekuja alafu imekaa wazi alafu imefungwa kwamba hii haifutiki abadan milele, itafanya kazi hivyo, basi hiyo ndio iko wazi zaidi kuliko nyingine yoyote. Thumma almufassaru, kisha inafuata iliyofasiriwa. Piga mstari almufassaru, ambayo hii imetumia neno au maneno alafu yamekuja kutafsiriwa kwenye aya nyingine au hadithi ya Mtume sallallahu nyingine. Thumma an-nasu, kisha piga mstari kwenye neno nasi ndio itakayofuata. Thumma, kisha adh-dhahiru, piga mstari kwenye dhahiri. Kwa hivyo dhahiri ndio ya mwisho kabisa katika daraja. Kule kwenye kufundisha ndio ya mwanzo aliyotanguliza kuifundisha, yani katika kusomesha katiririka kutoka chini kuja juu, lakini katika mpangilio wa nguvu za hoja ndio anatoka juu kuja chini. Kule kaanza hivi, kaanza kufundisha adh-dhahiru, kisha akafundisha nasu, kisha akafundisha mufassar, kisha akafundisha muhkam. Ndio alipofundisha kule kwenye mtiririko. Lakini kwenye mpangilio wa nguvu ya hoja inaanza muhkam, thumma mufassar, thumma nasu, thumma dhahir. Mmezifahamu hizo eh? Kwenye nguvu ya hoja unaanza na muhkam, alafu ndio unafuata mufassar, alafu ndio nasi, alafu ndio dhahir. Lakini kwenye kufundisha unaanza dhahir, alafu nasi, alafu mufassar, alafu ndio muhkam. Ni kama mwalimu akikuuliza au mtu akikuuliza shule yenu, skuli yenu nyie ina madarasa gani na madarasa gani? Ukasema ina nasari, ina darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Umeanza chini. Au mwingine akakuuliza ukasema ina la tano, ina la nne, ina la tatu, ina la pili, la kwanza na nasari. Umeanza wapi? Juu. Lakini ule ni mtiririko tu. Madarasa hayawezi kubadilika, atakuwa ni hayo hayo. Ulianza vipi katika kutiririsha? Kwa hivyo kule katiririka kwa dhahiri, nasi, mufassar na muhkam. Lakini kwenye nguvu ya hoja anatiririka na muhkam, mufassar, nasi na dhahiri. Tumeelewana eh? Fa idha ta'aradat fima bainaha, zitakapogongana baina yake, qadima nasu ala dhahir, itapewa kipaumbele kwanza nasi kuliko nini? Kuliko dhahiri. Piga mstari kwenye sentence nzima hiyo, qadima nasu ala dhahir. Kwa hivyo nasi ina nguvu kuliko nini? Kuliko dhahiri. Dhahiri ikisema jambo na nasi ikasema jambo, tutatoa kipaumbele kwenye nasi, tutaacha ile nini? Dhahiri. Wal mufassar ala dhahiri wan nasi, piga mstari. Na mufassar itapewa nguvu kuliko dhahiri na kuliko nasi. Kwa hivyo itakapokuwa nasi imegongana na mufassar, tutaipa mufassar. Dhahiri ikigongana na mufassar, tutaipa nguvu mufassar. Wal muhkamu ala aljamii, na muhkam piga mstari itapewa nguvu juu ya zote. Kwa hivyo yenye nguvu kuliko zote ni muhkam. Muhkam itaiondoa dhahiri, itaiondoa nasi, itaiondoa mufassar. Lakini mufassar haiwezi kuondoa muhkam, itamuondoa nasi, itamuondoa na dhahiri. Na nasi haiwezi kumuondoa mufassar, itamuondoa dhahiri tu peke yake. Kwa kila mmoja ana wake wa kumuonea, isipokuwa dhahiri peke yake ndo hana wa kumuonea. Kaka mkubwa kampiga konzi kaka mdogo, na kaka mdogo kampiga konzi mdogo wao wa mwisho, lakini mdogo wa mwisho hana wa kumpiga konzi, yeye kachezea konzi la kaka yake tu. Umefahamu vizuri? Dhahiri hana wa kumuonea, yeye kaonewa na nasi huku, kaonewa na mufassar, kaonewa na muhkamu, lakini hana wa kumuonea. Natoa hivi mifano ili muweze kufahamu ule mtiririko na nguvu yake ya hoja. Sikusudii dhati ya mifano yenyewe, maana watu wetu hawa kitu kidogo tu katika mitandao wanakuja kusema, "Oh, Sheikh Msaba anazungumzia kupigana makonzi kwenye darasa yake." Si mnajua washashindwa, na wakishashindwa tena wanakuwa Tumbili akikosa miti huja wapi? Huja mwilini. Ukishindwa hoja mtu anaanza kuvamia kwenye mambo ya kufundisha na mbinu za ufundishaji, na yasema yako makusudi ichukuliwe tahadhari. Hapa nafundisha ili muelewe, asije mtu akapotosha hii maana kwa sababu zake anazozijua yeye. Haya, sasa tunakuja kwenye mifano. Yuqaddamu ala al-adhafi, ndo anasema lianna al-aqwa, kwa sababu yenye nguvu zaidi, yuqaddamu hupewa kipaumbele ala al-adhafi, kuliko yenye udhaifu, inda taarudhi, wakati wa nini, wa migongano. Tunamchukua yule mwenye nguvu dhidi ya yule ambaye hana nini, hana nguvu. Na kwa hapa nguvu ya kwanza iko kwenye muhkam, nguvu ya pili iko kwenye mufassar, nguvu ya tatu iko kwenye nasi. Dhahiri ni wa mwisho kabisa, hana wa kumtambia, yeye anatambiwa na wote walio juu yake. Mithalu, sasa twende kwenye mifano ndio tutaona. Kisha tuweka sawa kinadharia, tushajua nani anamzidi nguvu nani. Sasa ngoja tuone mifano zinapozidiana nguvu hizi dondoo. Mithalu taarudhi dhahiri wa nas, mfano wa mgongano kati ya dhahiri na nasi, zile mbili za mwisho, ambapo bila shaka nasi itakuwa na nguvu kuliko nini? Kuliko dhahiri. Qauluhu ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema hivi, wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, na mmehalalishiwa nyinyi visivyokuwa hivyo. Aya hii ni maneno haya ni sehemu ya aya katika Suratul Nisai. Msinitumbule sana macho. Nimesema mkae sana muisome Qur'ani, na madarasa ya tafsiri yapo, mwende kwenye darasa za tafsiri, manake hapa mimi sina somo la tafsiri. Nalo somo la tafsiri kwenye misikiti mingine, na hapa wako watu wanaotafsiri Qur'ani. Na ndicho nilichoambiwa wakati mimi nakuja hapa, nikasema jamani, vipi tafsiri ya Qur'ani? Nikaambiwa hiyo usiguse na mtu. Nikamwambia he wallah, mimi nitafundisha mengine. Kwa hivyo naamini wapo watu wanafundisha tafsiri, lakini nitakufahamisheni tu. Wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, maneno haya yamekuja katika Suratul Nisaa baada ya Mwenyezi Mungu kusema hurrimat alaikum ummahatukum, mmeharamishiwa mama zenu, binti zenu, akataja orodha ya wanawake ambao ni haramu kufanyaje, kuwaoa. Baada ya kumaliza, baada ya kusema wa antajma'u baina al-ukhtaini illa ma qad salafa, alipomaliza aya ile ndo akasema wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, mbele akasema kule kwamba na wamehalalishwa kwenu wasiokuwa hao, baada ya kusema wal muhsanatu minan nisa'i nani, wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, wamehalalishwa kwenu wasiokuwa hawa waliotajwa kwenye orodha. Kwa hivyo aya ile inatoa uwanja mpana kwa kuoa mwanamke yoyote ambaye hayumo ndani ya orodha iliyotajwa katika Suratul Nisaa kwamba ni haramu kuwaoa. Tumefahamiana? Wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, wamehalalishwa kwenu wale wasiokuwa hawa tuliowataja ambao ni wengi sana. Imefahamika hiyo. Na hiyo ni Suratul Nisaa, nenda kaipate vizuri utaipata. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema fankihu ma taba lakum, oeni walioridhisha kwenu, minan nisai, katika wanawake, mathna, wawili wawili, wa thulatha, na watatu watatu, wa rubaa, na wanne wanne. Mathna, wawili wawili, wa thulatha, watatu watatu, wa rubaa, wanne wanne. Yaani mtindo wa kuoa, unaweza kuoa wawili, unaweza kuoa watatu, unaweza kuoa mpaka wanne. Hakuendelea zaidi ya hapo. Na mbele akasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, na kama mtaogopea hamtafanya uadilifu, hamtatenda haki baina hao wake zenu, basi huyo huyo mmoja tu ubakie naye. Kwa hivyo mitindo ya kuoa katika Uislamu, unaweza kuoa mmoja, ukaoa wawili, ukaoa watatu, ukaoa wanne, basi hakuna zaidi. Hiyo nayo Suratul Nisa vile vile anasema dhahirul awwal, dhahiri ya aya ya kwanza, iqamati ifada, kuleta faida, hali ma zada ala al-arba, wa halali wa zaidi ya wanne, kwa dhahiri ile ya kwanza. Kwa sababu ile ya kwanza ilisema imeharamishiwa kuoa mama zenu, binti zenu, dada zenu, waliobakia wote halali. Sasa kama waliobakia wote halali, si inaonyesha kama ongeza kuoa hata 10 hata 20, kwa dhahiri ya ile aya ya kwanza iliyosema wa uhilla lakum ma waraa dhalik, umehalalishiwa wasiokuwa hawa, ina maana unaweza kuoa hata 10 20 kwa mujibu wa mafhumu ya ile aya ya kwanza ya wa ma waraa dhalik. Lakini aya hii ya pili inasema mwisho wa 4. Kwa hivyo ile dhahiri tutaibana kwa hii iliyosema mwisho wa ngapi? Wanne. Tutasema pale hawakusudiwi zaidi ya wanne, kwa sababu huko imekuja imebana wangapi? Katika mifano ya kawaida, kwa mfano mtu Umekwenda kumuomba pesa na yeye ana ofisi, akaambia haya basi nenda kwa mhasibu, mwambie akupe, taja shida yako, mwambie akupe. Wewe unatoka unakwenda kwa mhasibu, bosi anashika simu anasema huyo akija usimpe zaidi ya 50,000, alafu anakuja. Wewe utaondoka kichwa chako kimejaa upepo kwamba mimi nikifika kwa mhasibu nitataja milioni. Lakini huyu sasa kashapigiwa simu na bosi, usimpe zaidi ya 50,000. Kwa hivyo wewe ungeondoka na kauli ya dhahiri, nenda kwa mhasibu kataje shida yako. Ushaanza kutaja nataka kuongeza mke na mahari nipate umo umo, Ndani ya kichwa chako shida zako zote sasa zishajileta pale, ulifikiri utakwenda kuchukua mamilioni. Ile ilikuwa ni dhahiri, nenda kwa mhasibu kataje shida zako atakusaidia. Ile ni dhahiri. Sasa nasi ni hii anayomwambia, usimpe zaidi ya 50,000 huyo. Sasa ukifika pale sema nimekuja na nimeambiwa nikupe pesa lakini zisizidi 50,000. Ala, ndio aliposema mwenyewe, ndio nasi ya bosi. Wewe umeondoka na dhahiri. Tumefahamiana? Na watu wa dhahiri ndio wenye kuleta tabu duniani. Ahlu dhahiri wanaleta tabu, na wengine wote wanaofuata mifumo ya dhahiri dhahiri wanaleta tabu, kwa sababu kuna jambo linaweza kuwa dhahiri liko hivi lakini ndani liko vingine. Sasa leo tuna harusi hapa, kwa hivyo patakuwa pana chakula mchana. Usifikiri patakuwa na muhogo, hata kama unaupenda, utakuwa ni wali ndio chakula cha harusi. Sasa dhahiri ni chakula, lakini nafsi ni wali. Tumefahamiana vizuri hapo? Sasa mtu wa dhahiri ndo anaeleta tabu, anachukua juu juu, hajui maana ya ndani inayokusudiwa ni nini. Kwa hivyo nafsi inaonesha mwisho wa ngapi? Wa nne. Asema dhahirul ula, dhahirul awwal, dhahiri ya mwanzo, ifadatu hali ma zada ala al-arba. Ni hali au hili? Hili nafikiri ndio fasaha kwa kisra ya hili. Hali ni utatuzi, lakini Waarabu wanayachanganya maneno. Ifadatu hili ma zada ala al-arba, kuleta faida ya uhalali wa nini wa waliozidi wanne. Wathani ya pili nassun, unaona kasema nassun fil ikhtisari, katika kufupisha, ala arba zawjati, juu wake wanne. Kwa hivyo naomba tupigie mistari maneno haya mawili. Aliposema dhahirul awwal, piga mstari kwenye neno dhahiri. Dhahirul awwal ifadatu hilli ma zada ala al-arba. Wathani nassun, pigia mstari neno nassun. Wathani nassun fil ikhtisari ala arba'i zawjat. Kwa hiyo tumeona dhahiri ni nini na nasi ni nini? Dhahiri ni jambo ambalo unaweza ukalichukua katika maana ukajiona uko huru kwenda na ile maana, lakini nasi itakuja itakubana, itakwambia hapana, maana inayokusudiwa hasa ni hii hapa. Tumefahamiana? Wa tahrimu ziyadati ala dhalika, na kuharamisha kuongeza zaidi ya hao wanne. Fayurajjahu an-nasu, kwa hivyo itapewa nguvu nini? Nasi. Itakuwa mwisho wa nne, hatusemi itafaa kuoa wowote katika wale tunaotaka. Li'annahu aqwa, kwa sababu hiyo ndio yenye nguvu, min adh-dhahiri, kuliko dhahiri. Wa li'anna maana nasi, na kwa sababu maana nasi maksudu ndio lokusudiwa, asalatan, kimsingi, min siyaqi, katika mtiririko wa maneno. Wa maana dhahiri ghairu maksudin, na maana dhahiri sio lokusudiwa, asalatan, kimsingi, min siyaqi, kutokana na mtiririko wa maneno. Wal maqsudu asalatan, na kinachokusudiwa kimsingi, yatabadaru ila alfahmi, kinakuja haraka katika ufahamu, duna ghairihi, pasina nyingine. Walihadha, na kwa ajili hii, yurajjahu alkhasu ala alami, hupewa nguvu khasi juu ya amu, hina taarudhi, wakati wa mgongano. Tutakuja kuona huko mbele khasi ni vipi, na tushaona baadhi ya mfano. Lianna alkhasa maqsudun asalatan, kwa sababu khasi ndio ilokusudiwa kimsingi, bilhukm, kwa hukumu. Walhukmu fil ami, na hukumu katika amu, ghairu maqsudin asalatan, haikusudiwi kimsingi, bal fi dhimni afradi, bali ndani ya dhamana tu ya vipengele vyake. Walianna fi taqdimi nasi, na kwa sababu katika kuitanguliza nasi, jam'an, ni kukusanya, baina dalilaini, baina hoja mbili, bihamli dhahiri, kwa kuitafsiri dhahiri mathalan, ala ihtimali al-akhar, kwa uwezekano wake mwingine, almuwafiqu linasi, unaoafikiana na nasi. Kwa sababu katika dhahiri kunawezekana kukusudiwa hili au lile. Sasa nasi inakuja inaainisha kwamba makusudio ni haya. Ndio pale nilipokuambia, akikwambia meneja nenda kwa mhasibu mwambie akupe pesa, inawezekana nyingi au kidogo, lakini atakapompigia simu kumwambia usimpe zaidi ya 50, ndio keshabainisha makusudio yangu ni shilingi 50,000, sio zaidi.
Kwa hivyo ile nasi inakuja kuweka wazi makusudio ile kauli ya dhahiri ya mwanzo. Ni kama mtu akwambia tu bwana, fanya fanya kesho asubuhi tuonane. Sasa tuonane ni dhahiri. Tuonane vipi? Tukutane uso kwa uso tuzungumze kuna nini? Dhahiri. Lakini mkifika asubuhi atakwambia bwana, juzi umefanya jambo sikulipenda hata kidogo. Ala, kumbe manake fanya fanya kesho asubuhi uje nikulaumu. Lakini hakuitoa ile nafsi ya kukulaumu, katumia dhahiri tuonane. Sasa dhahiri inawezekana kumbe atakupongeza, atakulaumu, atafanya lolote. Hakuja kutana bwana, juzi ulifanya kitendo sijakipenda hata kidogo. Ala, kumbe madhumuni ya kuonana kuja kunilaumu. Kwa hivyo dhahiri inakupa nafasi ya kufikiri mambo mengi, lakini nafsi haikupi nafasi ya kufikiri mambo mengi. Unakuwa unafikiria lile lile linalokusudia. Na kwa hivyo nafsi itakuwa na nguvu kuliko nini? Kuliko dhahiri. Tumevamia. Wa mithalu taarudhi nafsi ma al-mufassar. Sasa mfano mwingine wa kugongana nafsi na mufassar, kauluhu sallallahu alaihi wasallam. Isikize vizuri, na ndio maana usulul fiqh unakusaidia kuifahamu sheria ya Kiislamu. Mtume sallallahu anasema almustahadhatu tatawadha inda kulli salah, mwenye kutokwa hedhi ovyo mwanamke huyo atatia udhu kwa kila sala. Madhali hedhi yake haina ratiba, inamtoka tu yeye, siku ndizo siku sizo. Ni kama yule mtu ambaye ni mafua never miss. Wako watu mafua never miss, kila siku yana mafua. Kuna siku tu yanakuwa kidogo na kuna siku yanakuwa mengi, lakini never miss mafua. Akipata upepo tu yeye ana mafua, huyo anaitwa never miss. Na kuna wengine kikohozi never miss kila siku. Kuna siku anakohoa sana, kuna siku anakohoa kidogo. Basi nao mustaadha yeye kule South Africa never miss damu. Ukipiga mbizi tu unakutana na Simba red card kila siku. Lakini kuna siku tu inakuwa chururu, kuna siku inakuwa ndo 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 ndo, chururu si ndo ndo. Kuna siku inakuwa nyingi, kuna siku inakuwa kidogo, lakini yeye never miss. Ndo anaitwa mustahadha, mwenye kutokwa hedhi ovyo, haina mpangilio. Anasema Mtume sallam, almustahadha tatawadha inda kulli salah, atie udhu kwa kila sala. Yeye hawezi kuwa na udhu mmoja kwa sala mbili, kila sala na udhu wake. Wa fi hadithi akhar, na katika hadithi nyingine, li Fatimata binti Qais, ya mwanamke mmoja anaitwa Fatima binti Qais, alikwenda kumlalamikia Mtume sallam hali hiyo hiyo tunayosema ya kuwa yeye kila wakati ni ndondondo. Akamwambia tawadha liwakti kulli sala, tia udhu katika wakati wa kila nini, wa kila sala. Sikiliza vizuri, tawadhai liwakti, piga mstari kwenye neno liwakti, na ile ya nyuma kule almustaadha tatawadha inda, piga mstari kwenye neno inda. Tukizitizama hizi hadithi mbili tunaweza tukaona kama zinagongana. Ile ya kwanza inasema mustahadha atatia udhu inda kulli sala, kwa kila sala. Ikiwa kila sala manake pale anapotaka kuswali ndio inda, atie udhu ende akasali. Hii ya pili inasema akamwambia tawadha, tia udhu kwa wakati wa kila sala, maanake wakati inaweza kushaingia lakini hajasali, akatia udhu akakaa kitako anasubiri kuswali. Au pengine siku ya Ijumaa dhuhuri shaingia, akatia udhu akakaa anasubiri jirani wamalize kuswali Ijumaa, sali ya dhuhuri. Liwakti na inda ni vitu tofauti. Inda kulli sala ni pale ambapo unataka kuswali, anatia udhu anakwenda kuswali. Lakini liwakti anaweza kutia udhu alafu akasubiri wakati ushaingia. Kwa mfano dhuhuri imeingia saa 6:35, akatia udhu alafu akaja akasali saa 8, si wakati bado upo? Liwakti inampa nafasi ya kukaa muda mrefu. Inda haimpi nafasi ya kukaa muda mrefu, nataka pale pale atie udhu ende afanyeje, akaswali. Sasa tutazame inakuwaje. Al-awwalu nassun, ya kwanza ni dondoo, yufidu, inaleta faida ijabi alwudhui ala almusta'adhati likulli salatin, kwa kila sala, walau fi waqtin wahidin, japo katika wakati mmoja. Wathani mufassarun la yahtamilu ta'wila, ya pili mfasiriwa, haiwezekani kutafsiriwa penginepo. Fi ijabi alwudhui liwaqti kulli sala, kwa wakati wa kila sala.
Kwa hivyo ina maana kama anasali sala mbili huyu kwenye safari, atie udhu mara ngapi? Ukichukua inda kulli sala ya mwanzo, kama anasali ya dhuhuri na alasiri, atie udhu wa dhuhuri, asali ya dhuhuri. Akimaliza kati ya udhu wa alasiri, asali la siri, hata kama anasichanganya. Lakini ukitumia ya pili li wakati, ikiwa anasali mbili kwa pamoja kwenye safari, akiseti ya udhu kwa wakati ule wa dhuhuri, atasali ya dhuhuri, alafu atasali alasiri, udhu ule ule ule, kwa sababu ule ni wakati mmoja kwa sala zote mbili. Kwa hivyo kuchukua hadithi ya kwanza itamtaka kila sala iwe na udhu wake, hata kama anazisali kisafari kuchanganya, atatia udhu mara mbili kila sala na udhu wake. Ukichukua ya wakati, atatia udhu mara moja kwa sala mbili ikiwa anazichanganya adhuhuri na alasiri zote kwa pamoja, kwa sababu anasali ndani ya wakati mmoja. Kwa hivyo tunaona kama imetokea kitu kugongana. Kama hamfahamu itabidi nirudi kwenye mlango wa fiqh. Kwani msafiri akisali adhuhuri na alasiri pamoja anatumia udhu mara ngapi? Anatia udhu si mara moja tu. Na akisali magharibi na isha kwa kuchanganya anatia udhu mara ngapi? Mara moja tu. Sasa ukichukua ile hadithi ya kwanza, mwanamke anaotoka hedhi ovyo alafu kasafiri anasali adhuhuri na alasiri kwa pamoja, atie udhu mara ngapi? Ikiwa inda kulli sala atatia mara mbili, kwa sababu kwa kila, ikiwa li wakati kulli sala atatia mara ngapi? Mara moja. Kwa hivyo utaona kwa dhahiri kama vile zimefanyaje, zimegongana hizi kauli mbili, ile kauli ya mwanzo na hii kauli ya nini ya pili. Sasa wacha tuone inavyokuja. Walau li akthari min salati, hii ya pili itamruhusu hata kama atakuwa na sali zaidi ya sala moja. Tena kutakuwa na swali nyingine, je, na sala za sunna adhuhuri sina kablia na baadia. Sasa ukisema kila sala itilie udhu, itabidi atilie udhu mara ngapi? Atie udhu kwa ajili ya rakateni za kablia, akatie udhu kwa ajili ya sala dhuhuri, atie udhu tena kwa rakateni za baadia. Sasa atie udhu mara tatu ukichukua inda kulli sala. Lakini kusema liwakti kulli sala, maana ni kwamba zile kablia na baadia zote zitafuata pamoja na ile sala moja ya dhuhuri, kwa sababu ni ndani ya wakati mmoja. Kwa hivyo tayari unaona kuwa hadithi hizi ukitazama kwa dhahiri kama vile zimegongana. Sasa solution itakuwa nini? Fayurajjahu thani, basi itatiliwa nguvu ile ya pili kwamba wakati ndio jambo la msingi, wakati ndio jambo la. Kwa hivyo ina maana akitia udhu kwa ajili ya dhuhuri atasali kabla ya dhuhuri, atasali ya dhuhuri yenyewe, atasali na ile baada ya dhuhuri kwa udhu ule ule. Na kama ikiwa amesafiri anachanganya dhuhuri na alasiri, atasali ya dhuhuri na kabla yake na baada yake, na atasali kabla ya alasiri na alasiri yenyewe, zote atasali kwa udhu ule ule mmoja, kwa sababu muhimu ni wakati. Liwakti kulli sala ndio yenye nguvu kuliko ile inda kulli. Tumefahamiana? Yanafanana masala ya udhu. Ukifahamu vibaya ile aya ya udhu unaweza kupata tabu. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum mpaka mwisho. Mtakaposimama kwa ajili ya kwenda kusali, ndokosheni viungo vyenu, tieni udhu. Sasa je, kama wewe ulishasali magharibi hivi hapa kwenye darasa na udhu wako, halafu umetoka tu kidogo nje unazungumza na mtu mmoja kahawa, so umesimama tena adhana unakuja kusali lishai, utie tena udhu? Aya sinasema idha qumtum ila salati, mtakaposimama kwa ajili ya sala, na wewe ndio umesimama kwa ajili ya kuja kusali lishai, utie tena hata kama hujatenguka udhu wako? Hapana, ni ule ule. Sasa dhahiri inaweza kukubabaisha, lakini ukienda kwenye nasi unapata ziko hadithi zinazoonyesha Mtume sallam alisali sala zaidi ya moja kwa udhu ule ule mmoja.